Kigelegele, mambo vipi?
Mambo
Tunafahamu kwamba Twaha Kiduku ni lialia Simba Sports Club, lakini wewe Yanga Afrika umesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kuja kumsapoti. Hebu tueleze nini ambacho kimekuleta hapa Morogoro?
hiyo umesema lialia Simba Sports, yaani unahisi au una uhakika?
Mimi ndo nakupa za ndani.
Yaani wewe unahisi hisi.
Mimi nakupa za ndani.
Muongo.
Huyu Twaha Kidogo ni mnyama, Twaha Kiduku ni mnyama.
Bwana, hivi wakati amepanda ulingoni uliangalia alivyokuwa amemetisha pale?
Haya maisha nini?
Umeangalia kiatu cha njano, socks ya njano, box nini, kaputula ya njano, gloves za blue.
Mnambadilisha
Rangi nyekundu hata peponi haipo. Sasa nyinyi mnalazimisha. Na ndio maana sisi ni Watanzania, na hata kwenye Yanga hapo kiangalia ipo Tanzania. Na nimekuja hapa kama Mtanzania, na leo kwenye pambano kama hili ilikuwa haijalishi wewe ni Yanga sasa ni Yanga au wale wa pembeni pembeni.
Simba au Yanga?
Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba inapokuja michezo kama hii, nikiwa serious niseme ni kwamba tunapenda michezo na tunapenda ladha, tunapenda raha, tunapenda burudani, tunapenda, maana unaambiwa mchezo kuna kuelimisha na kuburudisha. Kwa hiyo tunapokuja kwa michezo kama hii, hususan Twaha Kiduku ni Young Africans, ni mwananchi lialia kabisa. Na ndio maana hata katika ushindi wake wa leo ukiangalia mwanzo wakati wanaanza anacheza pia kwa kuzingatia afya ya mchezaji mwenzake. Sio kwa nashangaa yule jamaa sijui Kabangu anampiga mwenzake sehemu ya kutengenezea watoto, pu kamweka ngumi. Sasa mchezo wewe ndivyo. Yaani niwaambie tu hata mabondia ma professional mnapocheza nitakuwa tunataka tuone vitu vile ile michezo ya kiprofessional kabisa. Sio unacheza mwenzako unampiga sehemu ya kiwanda cha kutengenezea watoto, inakuwa sio vizuri. Mcheza piga sehemu ambazo zinaruhusiwa kisheria kuhusiana na mchezo wenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu Twaha Kiduku umetupa heshima wana wa Tanzania, umetupa heshima Yanga Afrika, umetupa heshima wana michezo, umetupa heshima mchezo wa ngumi. Hakika unaendelea kutangaza taifa letu katika mchezo huu wa ngumi. Thank you sana Azam kwa kuinua mchezo huu. Zamani ulikuwa mchezo unaonekana kama wa kihuni, watoto wakiona tu kwenye TV wanaanza tu mara mtaani wanaanza kukaba watu, kapita Kigelegele umemkaba, kapita nano akaba, lakini kumbe watu leo michezo hii inaenda inaonekana kwamba mchezo unaleta ajira kwa vijana. Ni ajira kama ajira zingine, ni ajira kama ofisini, ajira kama mwalimu, ajira kama yani vilivyotofautiana ni sehemu za ni ofisi ya kwenye ajira yako. Mwingine ofisi yake ni pale kwenye ulingo kwenda kupigana, lakini mwingine ofisi kwake kwenye mafaili na madaftari na makalamu. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba asante sana Azam kwa kuinua huu mchezo. Tunaona Twaha Kiduku, Mako Dinda, Mako Stamina, bendera mlingoti, bendera chuma, mlingoti chuma.
Show show.
Show show.
Nikushukuru sana.
Unasema?
Nikushukuru sana Kigelegele. Au unataka kusema nini hapo?
Mimi nisema tu TOY TOY TOY, Talent of Young.
Asante sana Kigelegele.
Asante sana.